Polisi nchini limesema litaendelea kuwatambua na kuwathamini askari wake wanaofanya kazi vizuri kwa kuwapatia tuzo mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya maboresho katika jeshi hilo, ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wao katika kulitumikia taifa, na kwamba hali hiyo itahamasisha askari wao wafanye kazi kwa bidii na uweledi zaidi. Tadei Masawe anaarifu zaidi.
Inspekta Jenerali wa Polisi Ernest Mangu ametoa kauli hiyo wakati wa hafla kumwaga kamishna wa polisi mstaafu CP Isaya Mngulu iliyofanyika katika ukumbi wa shule ya polisi Tanzania iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo amesema kuwapa tuzo askari wa jeshi hilo itafanyika kwa viongozi wastaafu wa ngazi za juu.
Tunatoa heshima kwa wenzetu waliotoa ule utumishi uliotukuka, iwe kama kishawishi kwa wale watendaji ambao bado wanaendelea kuitumikia, nao watamani kupatiwa heshima hiyo.
Akizungumza katika hafla hiyo, kamishna wa polisi mstaafu CP Isaya Mngulu amesema ili kukabiliana na changamoto za uhalifu uliopo nchini, askari hawana budi kushirikiana na jamii, pia kufanya kazi kwa uweledi sambamba na kuweka mbele upendo na ushirikiano miongoni mwao.
Tupendane, na ndipo tunaweza kukomesha adui yetu mkubwa kwa kushirikiana na jamii, na si adui mwingine ni masuala ya uhalifu na wahalifu.
Katika hafla hiyo ya kumwaga CP Mngulu ilitanguliwa na gwaride katika viwanja vya shule ya polisi chuoni hapo, ambapo pia katika historia yake iliyosomwa na Superintendent George Daniel ilisema Mngulu alizaliwa wilayani Same mkoani Kilimanjaro na amelitumikia jeshi la polisi kwa miaka 46 kwa kushika nyadhifa mbalimbali. Pia alishiriki katika vita vya kumuondoa Idi Amin wa Uganda aliyevamia Tanzania mwaka 1978.
Aliwahi kutunukiwa nishani ya utumishi mrefu jeshini na hata nishani ya vita vya Kagera.
Nikiripoti kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe wa Channel 10.